Okay, so karibuni sana kwenye training, na leo kama ilivyo kawaida tunapataga nafasi ya kujifunza maarifa tofauti tofauti ya kujenga biashara, na I'm so humbled and proud kupata nafasi ya leo kushare na nyie vitu ambavyo navifahamu specifically kwenye kujenga biashara yetu vizuri. Na leo tutakwenda kuongelea vizuri namna gani we can all build our business kwa kumaster vizuri 4CC. Tuko na wageni hapa ndani jamani, wageni hongereni sana. Wageni ambao mpo ndani hapa, naomba mnyooshe mikono yenu ili nikiwa naongea nijue kuna wageni wangapi nisiwaache. Sasa tunaona kuna kaka hapa, mgeni mwingine, dada pale. Yes, so tuko na wageni baadhi. So nitakapokuwa naendelea, vitu ambavyo kidogo vitakuwa vigumu, nitajitahidi niwezavyo muweze kuvielewa. Sasa leo tutafundishana kitu ambacho ni muhimu na kina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mfanyabiashara wa Forever Living. Kina nafasi kubwa sana kwenye mafanikio ya mtu ambaye anataka kufika mbali na biashara ya Forever Living. Sawa sawa. Na why mastering? Why mastering and not do 4CC? Mastering ni ile process ambayo itakupa wewe yani mastering ni ile hali ya wewe kuwa na ujuzi wa kukusaidia wewe kufanya kitu bila kushindwa, yani bila kukosa ule uwezo wa kutokifanya tena. Ila kufanya unaweza kufanya leo, kesho kashindwa, si ndio? That's why hatujaweza kuweka hapo do. Tunataka leo tujue how we can master kufanya nini? Kufanya 4CC. Na kwa faida ya wageni ambao maybe labda hatufahamiani, kwa majina yangu mimi naitwa Amedeus Didas na namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kushirikisha hii biashara nikiwa niko chuo mwaka wa kwanza pale IFM. Na kwa bahati mbaya au nzuri sikuwa na mteja wa kuanza biashara, lakini nili make up decision ya kuanza biashara bila kujipa au bila kujipa sababu ya kutokushindwa biashara kwa sababu ya kukosa mtaji. Na nilipenda na kuhamasika kuanza hii biashara sababu kwanza ni biashara ambayo nitakuwa na uwezo wa kuifanyia kazi kwa muda wangu wa ziada. By that time nilikuwa nasoma chuo, kwa hiyo ilinihamasisha kupambana kwa muda wangu wa ziada. Lakini niliambiwa pia nitakuwa na uwezo wa kuwa supported ili niweze kujua namna gani naweza kujenga vizuri biashara. Lakini pia nikaambiwa ni biashara ambayo naweza kuianza kwa mtaji mdogo, which kwangu mimi inanipa nafasi ya kuendelea kukuza vizuri mtaji wangu while I'm building my business. Nikafanikiwa kuanza biashara right away na nikaanza kuijenga kwa muda wangu wa ziada. Ndani ya miezi 9 10 ya kufanya hii biashara kwa muda wangu wa ziada na kutoka darasani, ilinisaidia sana kukua kibiashara kwa sababu nilifanikiwa kufika level ambayo inaitwa supervisor. Ukiwa supervisor kwenye biashara yetu unakuwa na uwezo wa kutengeneza mpaka 1.5 million plus or minus kwa mwezi. Na nilikuwa tayari nishafika chuo mwaka wa pili. By that time nilikuwa nakaa nyumbani, nikatoka nyumbani rasmi, nikaanza kujitegemea fully kupitia hii biashara. Na masomo yangu pia nikaanza kujitegemea. Nikaendelea kupambana na hii biashara nikiamini ndio kitu pekee kitakachoweza kunifanikisha kwenye maisha yangu. Mpaka namaliza chuo bado nilikuwa nafanya hii biashara na Forever ilikuwa inanilipa mpaka 1.8 million kwa mwezi. That's why sikutaka kuendelea kutafuta kazi, nikaamua kufanya hii biashara kwa muda wangu wote ili niweze kupata nafasi ya kufika mbali kimaisha. Na ndani ya miezi 4 ya kufanya hii biashara, namshukuru Mungu, vitu vikaanza kubadilika. Nikafanikiwa kufika level ya assistant manager, nikawa naweza kutengeneza mpaka 2 million in a month. Na kwenye hiyo level mimi nilikaa mwezi mmoja tu. Level mwezi uliofuata nikafika level manager. Ukiwa manager kwenye biashara yetu, unakuwa unaweza kutengeneza milioni 3 plus or minus mpaka milioni 4. Na up to now namshukuru Mungu sana kwa sababu maisha yangu sasa hivi yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana kupitia hii biashara ambayo tunaifanya. Na nimesimama hapa kwako wewe mgeni kukwambia hii ni biashara ya uhakika. Ukianza leo biashara au ukaamua kuifanya hii biashara, ukaamua kutoa muda wako kufanya hii biashara, na kuhakikishia ni biashara ambayo kuna siku baadaye miaka 3, 4, 5 ya kuifanya vizuri hii biashara, utakaa na kusema ile decision niliyoiweka ya kuanza kufanya hii biashara ndio decision ambayo imebadilisha maisha yangu na kuweza kufika mbali. Sawa sawa. So nikimaanisha usianze biashara kujaribu. Anza hii biashara ukiwa na uhakika kabisa itakufanikisha, kwa sababu tayari it's a proven system ya kufanya biashara na imekuwa ikiwasaidia watu wengi zaidi. Sasa nikienda directly kwenye training yetu ya leo. Okay, so vitu ambavyo tutavipitia leo chap chap, tutaenda kuelekezana namna gani kufahamu vizuri CC, CC ni nini, unajua na Why 4CC ni muhimu na wewe binafsi utakapoanza kufanya hii biashara hiki kitu kitakusaidia vipi kufikia mafanikio yako. Maybe labda wewe umekuwa ukisikia sikia sana kuhusiana na hii, lakini bado hujapata kuelewa vizuri hivi vitu vina maana gani. Sawa sawa. So wakati tutakapokuwa tunaendelea kuelekezana na kushare vitu tofauti tofauti, tutapata nafasi ya kuweza kupitia hivi vitu and I'm sure itakusaidia wewe kuweza kujua vitu gani vya kuzingatia while you are building your business. Sawa sawa. Na tukianza directly kwenye kuongelea 4CC, kuna hiki kitu kinaitwa CC. Kuna hiki kitu kinaitwa CC. Sawa sawa. Sasa CC in Forever ni kifupi cha neno ambalo linaitwa cash credit. Tumeelewana eh? CC in Forever ni kifupi cha neno ambalo linaitwa nini? Cash credit. Now cash credit in Forever ni kama kipimo fulani cha ku measure biashara ya Forever Living. Now hii inatumika sana sana kwa ajili ya kuunganisha wafanyabiashara wa Forever duniani kote. Leo hii wewe mfanyabiashara hapa Tanzania utakuwa na mawasiliano yanayoeleweka na mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayefanya biashara ya Forever just kupitia CC. Tumeona vizuri eh? Tupo pamoja hapo? So ni kama internal currency ya Forever Living. Now, hii CC kama CC kama nilivyosema before inatumika ku measure the value and everything. Chochote kinachofahamika in Forever Living, ukienda Kenya upande wa biashara na products kinafahamika kupitia hizo cash credit. Sawa sawa. Na ki Forever Living nikitolea mfano like the way mtu anavyokuwa anafanya purchasing ya products zake, ya bidhaa zake. Hapa nimetolea mfano labda wa C9 mbili, tusije moja na aloe moja. Kuna vitu vitatu vya kuzingatia au kuna vitu vitatu ambavyo maybe vitakupa wewe understanding kwenye CC. Wewe kama mfanyabiashara unakuwa unapata nafasi ya kununua hizi bidhaa kwa bei ya punguzo kutoka kwenye kampuni kama member. Na wewe kama mfanyabiashara unapata pia nafasi ya kwenda kuziuza kwa mteja wako kwa retailing price. Sawa sawa. Na wewe kama mfanyabiashara unategemea kupata faida. Sasa ili tuweze kuelekezana vizuri, sasa ili tuweze kuelewana vizuri, nitatolea mfano labda let's say ya CC moja. Sasa kama CC moja, kama CC as cash credit ni inatumika kama internal currency of Forever Living. Now, ikiwa CC moja inamaanisha nini kwako? Sasa so ikiwa CC moja means wewe kama mfanyabiashara umetoa shilingi 530,000. Hapa nimemwassume, nimechukulia price au nimechukulia huu mfano kwa assistant supervisor, kwa sababu mtu tunamcount kama ni Forever business owner kuanzia assistant supervisor. So nimechukulia huyu mtu ni assistant supervisor, na tukasema huyu mtu ameanza kujenga vizuri biashara yake kwa kufanya manunuzi ya 1cc, means ameanza kufanya manunuzi yake 530,000. Tumeelewana? Sasa kama amenunua kama member, akienda kuuza kwa mteja wake ataenda kuuza kwa 759,000 ambazo ni C9 mbili, tusijeli moja na aloe. Tumeelewana? Sasa kibiashara atakapoenda kuuza hela yake yote itarudi aloitoa, atapata na profit ya 228,000 almost. Bidhaa zozote zile zenye thamani ya 1cc ukipiga hesabu ya kuuza na ukipiga hesabu ya kwenda kununua kwenye kampuni na kwenda kuuza ita range hapa. Sawa sawa. So kivalue sasa KCC, CC moja itakupa profit ya 228,000 once umefanya biashara yako ya mauzo. So I believe hapo tuko sawa kwa wageni na watu wengine, si ndio? Eh? Tuko sawa kabisa. Sasa in Forever Living Products, as long as wote tupo kwenye biashara kwa ajili ya kufanikiwa, mwenye kampuni ametoa kama ushauri tu kwamba wewe upo kwenye biashara, basi at least jitahidi kufanya biashara yako vizuri to a level ya 4cc. Kama 1cc inakupa 228,000, basi hebu jitahidi kwa mwezi at least uweze kufanya 4cc. Means hiyo 228,000 ukaitengeneza mara nne ni shilingi ngapi? Almost 800,000 na, si ndio? Now imagine unafanya biashara na kila mwezi una uwezo wa kutengeneza 800,000 na. Hebu niambie ni vitu vingapi vitaanza kubadilika kwenye maisha yako? Yes? Vitu vingi, si ndio? So that's why huu ni kama ushauri tu kwa mwenye kampuni kwako kwamba as long as upo kwenye hii biashara na unataka kweli kubadilisha maisha yako, basi challenge yourself. Jitahidi kujenga vizuri biashara yako and do that. Ukishafanya hivyo, hizo pesa zitakwenda kumaanisha kweli kubadilisha maisha yako. And that's why we are saying in Forever Living 4cc ni kama success factor ambayo inamsaidia mtu kuweza kufika mbali.
Sawa sawa. So nitapita hapa directly chap chap ili tuweze kuelekezana vizuri. Na 4CC ni discipline ambayo itakusaidia kuweza kujenga biashara imara. Sawa sawa. Ni discipline ambayo itakusaidia kuweza kujenga biashara imara. Na ndio maana watu wengi ambao unawaona Forever Living wamefanikiwa, wanakuinspire kwa namna moja au nyingine. Tayari huyu mtu ana discipline ya kujenga vizuri biashara yake. Means huyu mtu ana make money, si ndio? Means kumake kwake money ndo kumemsaidia yeye kuweza kujenga biashara imara. Kwa hiyo wewe as wewe ichukulie kabisa ili uweze kufanikiwa kwenye hii biashara na kufanikiwa, basi at least unapambana kuwa na hii discipline katika biashara yako, kwa sababu there is no way sasa utaweza kufika mbali ki forever forever if you don't have this discipline. Tumeelewana vizuri? Na as long as tupo kwenye biashara ya kutengeneza pesa, then it's need you to make money. Kama utengeneze pesa, basi itakuwa ni itakuchelewesha kufika kule ambako unataka kufika, kwa sababu how comes utafanikiwa without making money? Tumeelewana vizuri? So it's a discipline kwa maana hiyo kwamba wewe discipline yako wewe ya kumake 4CC means inakupa nafasi ya kuweza kutengeneza pesa na kufika mbali mbali zaidi. Tumeelewana vizuri? Now, 4CC ni kawaida kawaida, yes, ni requirement kwa distributor yoyote yule wa Forever Living wakati anapokuwa anafanya biashara yake ili aweze ku earn nini? Team leading bonus. Tumeelewana? Means huyu mtu sasa yuko serious na biashara yake, si ndio? Sasa ili aweze kufika huko, hiki ni kitu ambacho ni kinakuhitaji uweze kukifanya. Tumeelewana vizuri? Lakini pia katika hiyo 4CC yako unavyoifanya, at least 1 cc iwe ya kwako mwenyewe, either umetumia bidhaa au umeuza product. 4CC mtu anaweza akahisi labda ni kwa kufanya kwa kuingiza tu watu tu. Hapana. 4CC ili iwe balanced vizuri na iwe counted kama 4CC kwako, at least 1 cc iwe ya kwako wewe mwenyewe, either umetumia products au umeuza kwa mteja. Then hizo cc zote zilizobaki una uwezo wa kuzitumia kama kuingiza watu na kuuza, lakini lazima iwe balanced hapo na cc moja ya kwako wewe mwenyewe. Na aim ya hii cc moja kuwepo ni wewe upate nafasi ya kuweza kuzitumia hizi bidhaa. Jamani, tusisinzie. Sawa sawa, eh? Tusisinzie jamani. Haya, ili mtu aweze kubalance vizuri 4CC yake, at least awe na 1 cc ya ku retail ya kununua hizo bidhaa directly kwenye system yake. Tumeelewana vizuri? Lakini pia 4CC ni success factor, guys. Ni success what? Hivi kuna mtu in Forever ambaye umehisi amefanikiwa hajawahi kuongelea 4CC? Eti jamani, yupo? Yaani kuna mtu in Forever amefanikiwa na hatengenezi 800,000? Ushawahi kuisikia? So guys, yani tuende mbele turudi nyuma. Sawa sawa, mwisho wa siku tutarudi hapa hapa kwamba yani there's no way utafika mbali in Forever without doing what? 4CC. Sawa sawa, eh? Lakini pia all committed FBO should do 4CC whatever level they are on their marketing plan, but it's required for all supervisors and above. Si tumeelewana vizuri? So while you are building your business as an assistant supervisor, usifanye 4CC kwa sababu labda mimi sio supervisor. No. You just do it as you are building yourself kwenda sehemu kubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku utafika supervisor na 4CC bado itakupiga chenga. Kwa sababu gani? Wewe mwanzoni haukuielewa, mwanzoni haukuichukulia kama ni kitu ambacho kinakwenda kukujengea msingi imara wa kufanikiwa kwenye nini, kwenye biashara yako. Ukishaielewa na ukasema mimi hiki kitu nitapambana nacho wakati wowote ule mpaka nitakapofanikiwa kwenye maisha yangu, there's no way kwako inaweza ikawa changamoto, kwa sababu tayari umeshaielewa, umeshaicapture. Yani like the way wewe unaelewa unataka kufanikiwa na Forever Living, then itabidi pia we understand 4CC kwamba mafanikio yako in Forever yanaanzia hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini kwenye hilo, lakini pia kujijenga ili uweze kubuild your business ya 4CC and baadaye isije kafanya nini ikakusumbua. Zani hapa kuna mtu anataka afike labda let's say Sapphire manager huko, alafu 4CC isumbue, si kwanza iko kitu hakiwezekani. Yaani lazima tu kuwe kuna shida somewhere. Lakini hivyo vyote ni kwa sababu gani? Mtu alianza kujiandaa tangu akiwa wapi? Akiwa mwanzo, kwa kufanya, kwa kujenga na mpaka akaweza kufanya nini? Kufika huko kote. Now, tangu tulivyoanza kuongea na tunapoelekea, tutaelekezana namna gani hii 4CC inaweza ikatokea katika hali ya kawaida kabisa. Yani sio kitu ambacho maybe ni very very specific labda kwa mtu fulani, au sio kitu ambacho unatakiwa wewe, no.
Ni kitu ambacho it's very doable, yani very very doable. Na vyote hivyo vinawezekana kwa sababu ni muhimu katika biashara yetu, sawa sawa. Na ni muhimu kwa sababu gani? Inakupa ndio nafasi ya kuweza kutengeneza immediate profit income, si ndio? Unapouza chap chap umetengeneza profit. Kama sasa hivi kuna watu wameshafanya mpaka 4CC, si ndio? Means hawa watu mpaka sasa wameshatengeneza over 800,000, over 600,000, si ndio? Means ni hela ambazo zina uwezo kabisa wa kwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo zina nafasi kubwa sana ya kuweza kutusaidia kwenye hilo. That's why it's very important as we are in the business kwa ajili ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza pesa. Yaani wewe sahau kila kitu, ila kumbuka you are in the business kwa ajili ya ku make money and nothing else. Sawa sawa. Lakini pia inatusaidia sisi kuweza kuanza kupata zile incomes ambazo zinatokana either kwa leadership yako kwenye biashara. Tumeona vizuri? Na wanasema leadership inaanza na wewe, si ndio? So utakapoanza kufanya hizo 4CC na kujenga vizuri biashara yako, itakusaidia pia kuanza kufanya nini? Ku earn that money. Lakini without hivyo unakuwa unajinyima ile potential yako. Leo nimesikia kitu kimoja nikasema ise lazima ni share. Wanasema kwenye maisha kuna death tatu ambazo zinaogopeka sana. Death tatu ambazo zinafanya nini? Zinaogopeka sana. Ya kwanza walisema ni ile death ya kiimani. Like wewe binafsi umeshapoteza, yani wewe binafsi umeshapoteza ile imani yako na Mungu, mawasiliano yako na Mungu, uendi kanisani, uendi msikitini, hausali, hausomi Biblia, yani ile connection tena ya kujua kama Mwenyezi Mungu yupo au ile hofu ya kawaida haipo. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho kinaogopeka pia katika death ya mtu fulani kwenye maisha yake. Death ya pili ni ile ambayo imezoeleka kwamba mwili umekufa, mtu kazikwa hivyo, kila mtu anayogopa hiyo, si ndio? Na death ya tatu akazungumzia akasema ni ile death ya mtu ku lock his or her potential. Yani mtu, yani ile potential yake ishakufa. Yani like unajua kabisa I want to do this, lakini automatically unaona kabisa like kama da, mbona kama siwezi kufanya, means there's no way utakuwa tena na willing ya kuweza kupambana kwenda kwenye nini, kwenye malengo yako. And guys, sisi tuko hapa tayari tuna baraka, tuna hizo bahati, hiyo potential we have that, si ndio? And that's why we are still learning. And tupo hapa tukiamini kwamba vitu tunavyokuwa tunavifanya kila siku, itafika wakati tutakuwa na uwezo wa kutumia that potential na ikatusaidia kuweza kufika mbali. Sasa tunapokuwa tunaelekezana hivi vitu, mimi I want you to believe like you are going to do it. Sawa sawa? Kwa sababu kama ni kitu ambacho kimefanywa, you can also do it. Ni wewe tu kuamua na kusema ese, lazima niweze kufanya nini? Niweze kupambana nayo. Na 4CC yes, inakusaidia pia kwenye kuwa active kwenye biashara yako, lakini ku unlock marketing plan ya Forever. Yani everything in Forever, kupanda vyeo, incomes and everything, incentives utaanza kuvipata once utakapoanza kufanya nini? Ku make sure you are doing your what? Your 4CC. Sasa vyote hivi vinajaribu kukwambia tu kuna nafasi ya kuanza kuvipata hivi vitu while you are starting doing that. Sawa sawa? Tuko pamoja jamani? Safi. Sasa 4CC naomba nirudi sasa kibinafsi binafsi. Hii 4CC jamani ni ya kwako wewe mwenyewe. Yaani ili iweze kutokea kwenye biashara yako, yani haitajiki mtu yoyote yule aweze kukufanya ufanye 4CC. It's about you. Tumeelewana vizuri sijui? Kwa sababu mwisho wa siku chochote kile kitakachotokea kwako ni kinatokana na wewe unachokifanya kwenye biashara yako. Sisi tumeelewana vizuri? Nikimaanisha ni ile commitment yako wewe mwenyewe, yani bila wewe kutaka hiki kitu hakitokei. Yani kiongozi yeye atakuwepo, anaweza akafanya planning na wewe akakwambia ABC fanya fanya, lakini mwisho siku if wewe mwenyewe ndani hujaamua na kusema I say I'm going for it, yani there's no way iko kitu kitatokea, yani kabisa kabisa hakiwezi kutokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu ambacho kinakuhitaji wewe, lakini ni kitu kirahisi mno, yani ni kitu kirahisi mno, yani mno kupita maelekezo, yani ni kitu kirahisi mno. Kwa ile hofu iondoe, sawa sawa, alafu accept kwamba I have to do it. Umeelewana sijui? Yaani ile hofu kwanza, nitafanyaje, itakuwaje kama nikishindwa, nikashindwa mwezi ujao, miaka ile nikashindwa. No, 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 don't think hivyo. You just accept the reality kwanza, alafu anza na kile ambacho unaweza kukifanya sasa sasa hivi. Kama nilivyosema guys, ni nini?
It's about your self commitment. Yani without you, bila kusema ise mimi nakomaa na hiki kitu. Kuna wakati hata kiongozi wako anaweza labda ikafikia level fulani akahisi labda hautafanya kosa, lakini wewe ukaamua ukasema, kiongozi, leo tarehe 20 sijafanya hata once, si ndio? Lakini I'm going to do it. Umeamua, si ndio? Na unaenda kufanya that because umeshasema, umeshaamua. Kwa hiyo your mind, your body yani universe itakuattract kwenye mazingira ambayo you are going to do it. Lakini kama ukaweza tu kujiangalia katika zile sababu za kwa nini nishindwe, automatically you are not going to do that, kwa sababu tayari wewe unachokiona tu, ah, sijafanya matangazo, sina mteja, wewe wewe, tayari inakudrain your energy, alafu unakuwa kwenye upande mwingine ambao hauwezi kabisa kufikiria na kuona possibilities. Sawa sawa. So it's very very important pia kuangalia our mindset, the way ambavyo tunaziweka wakati tunapokuwa tunaangalia hii 4CC. Lakini pia kumbuka hii ninamaanisha pesa kwako. Kwa hiyo as long as inamaanisha pesa kwako, wala hata usiwaze sana. Wewe jua tunataka pesa, si ndio? So make sure unafanya vile vitu ambavyo vinafanya nini, vinakupa pesa. Lakini pia kama watu wanafanya, thousands of people, thousands of people wanafanya, you can also do it. You can definitely do it. Hapa ndani kuna watu kibao wanafanya 4CC. VNA yuko pale, ana muda mrefu kidogo kwenye biashara, miaka 2 si 3, si ndio? Lakini nao ameanza kufanya 4CC. Labda nikimsimamisha na kumuuliza what it feels like umeshafanya 4CC na ukijicompare na zamani ulivyokuwa haufanyi, unaona kuna utofauti gani hapo? Ata share. I believe muda sio mrefu nitasimamisha baadhi ya watu and we will hear from them. So ni kitu ambacho kinawezekana. Sawa sawa. Wewe kwanza mwenyewe you have to understand it's for you. Yani ni kwa ajili yako wewe, yani ni kwa ajili ya maendeleo yako and nothing. Yani sio mtu mwingine tena. No, yani it's you, yani it's either you or not you, but it's you. Kwa wala hata usiwaze vingine vyovyote vile, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kweli pesa. Sasa let's see how we are going to do what 4CC. Let's see how we are going to master kufanya nini? Kufanya 4CC. Sawa sawa. So cha kwanza vinafahamika, ila nitajaribu kuvipitia tu quickly chap chap. Sawa sawa. Cha kwanza tunashauriwa kuanza kutumia hizi bidhaa. Sawa sawa. Tunapokuwa tunatumia hizi bidhaa, automatically bidhaa ambazo tunazinunua kwenye system yetu zinakuwa counted kwenye system yetu kama kawaida, si ndio? Lakini pia inazidi kukuongezea belief, confidence ya kuendelea kushare biashara bidhaa kwa watu and all that. Lakini pia inakuwa inakupa nafasi ya kuweza kujenga biashara vizuri. Sawa sawa. Kwa wewe ukiwa hapa ukaanza maybe kujiwekea lengo kidogo kidogo la kuanza kutumia bidhaa fulani ili uweze kuzielewa, automatically zina count kwenye CC zako mpya, si ndio? Lakini ya pili ni kwa kuanza kuuza nini? Kuuza hizi bidhaa kwa wateja ambao unawapata, unaanza kuuza, unaweka faida yako mfukoni, lakini mwisho wa siku ukienda kununua kwenye system yako unafanya nini? Unapata CC. Kwa zinakuwa counted kama CC zako mpya to what? To 4CC. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sawa. Na ya mwisho ni kwa kuingiza watu, kuanza kubuild team. Tumeelewana? Mtu mpya anapoanza biashara, kabla ya kuwa assistant supervisor, CC zake zote zinakuwa counted kwako kama nini? CC mpya. Tumeelewana? Na ukiendelea kufanya hivyo, inakuwa inakupa nafasi ya kuweza kufanya nini? Kujenga biashara kubwa na kufika mbali mbali zaidi. Na kwa idea fupi ambayo inafahamika, ili uweze kufanya vizuri 4CC yako na kuibalance vizuri, at least kwenye retailing, kama wewe ndio unaanza kubuild your business, unajikongoja, at least kwenye retailing fanya 2 CC, kwenye recruiting do 2 CC, hapo zinakuwa 4 CC. Means umeuza zako bidhaa, umepata faida na umeanza kujenga team pia, unafanya nini? Unapata faida, na itakuwa inakusaidia kwa sababu hawa watu wanaoanza biashara na wao pia watakuwa wanajifunza, kwa hiyo mnakuwa pamoja. I always advise this, yani kuliko uanze kukomaa na retailing miaka 3, 4, 5 unakomaa na retailing, hauanzi kubuild team, hauingizi mtu ukijua kabisa eti mimi sijajua kuuza kwa I can do this. No. Mimi nilivyoanza biashara nilikuwa siwezi kuuza, lakini kichwani mwangu nilikuwa nimeshaivaa ile idea ya network marketing, and that's why nikiwa Novus customer nilikuwa namualika Wilbert, kiongozi Wilbert anakuja IFM kufanya one to one za marafiki zangu.
Mpaka nakamilisha mtaji, mimi kuna watu ambao walikuwa wanataka kuanza biashara wako pending. Mimi naanza biashara sijaweza kuuza hata 1cc, lakini kuna watu walikuwa wana join my business. Tayari nilikuwa na ile idea ya kubuild network marketing business. 4CC yangu ya kwanza nakuja kuifanya kama baada ya miezi 2. Niliifanya kwa sababu nilirecruit almost watu watatu na nikauza 1cc. 1cc yenyewe niliuza kwa mbinde mno. Lakini nilifanya 4CC yangu ya kwanza in that way. Mwezi ujao nikashindwa kufanya 4CC kwa sababu sikurecruit watu wengi kama last month. Niliumia, nikaona okay, why nimemiss? Mwezi ujao nika recruit, nikamaliza tena nini? 4CC. Nika realize kumbe na strength sehemu fulani. Sasa ukiwa unafanya hivyo inakuwa inakusaidia kwa sababu gani? Wewe unapokuwa unakuwa kwenye biashara na hao ambao wanaanza biashara wanakuwa na wewe. Imagine unatumia miaka 2, 3, 4 kumaster kuuza bidhaa. Alafu uje kumaster kuuza bidhaa, urudi tena miaka 2, 3, 4 kuanza kujenga timu. Sisi tumeelewana? Lakini ukaamua kubalance vizuri muda wako. Ukasema mimi napambana huku, napambana huku. Nauza, naingiza watu, naingiza, naingiza watu, nauza. Ndani ya mwaka mmoja kuna difference kubwa sana ambayo utakuwa umeipeka hapo kwenye biashara yako. Kwa kufanya hivi vitu vya kawaida ambavyo ni required tu, vidogo vidogo, wala hata havita kustress sana. Vidogo vidogo tu vya kila siku. Mwisho wa siku utajikuta vimekupa matokeo makubwa mno ya kuweza kufika mbali. Kujenga timu, kufika manager and all that kwako vitakuwa ni vitu virahisi mno kwa sababu tayari umekuwa ukifanya vile vitu vinavyohitajika every single day. Tumeona vizuri eh? Tuko salama hapo kabisa? Tuko poa poa? Safi. So, sorry. Yep. Kwenye kuingiza watu wapya tunashauriwa kila siku. At least umeshindwa sana kwa mwezi watu wawili. Umeshindwa kabisa mtu mmoja. You just do that. Yani iwe ngumu iwe rahisi, inawezekana haiwezekani. Yani si umeambiwa tu ufanye, si ndio? You just do it. Mimi okay, nilikuwa naongea na nani na Gideon siku moja. Nikamwambia bro, siri moja ya Forever Living. Utakapokuwa unaanza kufanya hii biashara kama mfanyabiashara, unataka kufika mbali. Yaani jitahidi sana kuelewa unachoambiwa, baadaye ndio uje kufanya nini? Kueleweka. Sawa sawa? Eh? Mfano, unaweza ukawa unaelekezwa baadhi ya vitu kufanya. Fanya hichi, fanya hichi. Automatically wewe labda unaweza usivielewe yani kwa wakati huo, si ndio? Au labda kwako vikawa have make sense fulani hivi kwa wakati huo. Lakini as long as umeambiwa na mtu ambaye maybe you think ana uwezo wa kukufikisha somewhere kwa experience yake kwenye biashara, mi wala situmiagi akili nyingi. Yaani mimi leo kiongozi Wilbert akiniambia Amedeus tufanye hivi hivi, naanza kutumia akili nyingi. Ah bro, tunafanyaje? Fanya basi fresh fresh, nafanya pap pap pap, kitu kimekamilika. Baadaye sasa mimi ndo nitatafuta sasa namna ya kuweza kuelewa. Sasa so na wewe pia kwenye Forever. And as long as kuna vile vitu tu yani vipo yani all the time kwamba like I say prospect, I say fanya hivi, jitahidi kwa siku isipite hujafanya one to one, jitahidi hujafanya hivi, jitahidi usifanye, yani you just do them kwa sababu ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiambiwa kila siku. And ili uwe kwenye safe side nzuri, wewe hakikisha tunavifanya. Vinaweza vikawa vigumu, virahisi, kuna mazingira hujisikii kufanya, kuna kila sababu ya kutokufanya kitu fulani, si ndio? Lakini kwani hizo sababu ndio zinakufanya make money? Hazikufanyi make money. Mwisho wa siku tu utarudi utafanya nini? Utagoma pale pale kwenye kutaka pesa. Lakini ukawa tu kwenye position ya kusema mimi naelewa. Mimi naelewa ninachoambiwa, then nitakuja kutaka kueleweka baadaye. Then unakuwa kwenye safe side kwa sababu utakuwa unajiruhusu kufanya vitu bila kuwa na nini? Bila kuwa na limitation yoyote ile. Sawa sawa. So hivi ni vitu ambavyo mimi basically nimekuwa nikivizingatia kwanza wakati ninapokuwa nafanya vizuri biashara yangu, na vimekuwa pia vikinisaidia kwenye kuwaongoza wengine kufanya vizuri biashara. So I'm sure kama tukiweza kuelekezana hapa na baadaye pia tutapata nafasi ya kuweza kushare na kuwasikia watu wengine, you can just add vingine ambavyo kwako you think vinaweza pia vikatusaidia na tukakua vizuri wote. Sawa sawa. So cha kwanza, while you are upo kwenye process yako ya kumaster 4CC, si ndio? Nilianza mwanzo nikasema kuna utofauti wa kumaster na kufanya 4CC, si ndio? Anayefanya means leo anaweza akafanya, kesho asifanye. Mwezi huu anaweza akafanya hivyo. Lakini anaye master ni mtu ambaye yani iko kitu yeye akimpi shida. Yani sometimes kinakujaga tu automatically kwamba yeye vitu hivi hapa, si ndio? So we are going to see how we can master kufanya nini? 4CC.
And hapa wote jamaa wanataka kuwa master, si ndio? Na nakumbuka ule mfano wa positive, negative na master. Tunakumbuka eh? Yani positive ya kila akiambiwa mwanangu leo gani mwanangu 4CC ya 4CC fresh mwanangu mimi natandika hiyo. Haina noma. Ile moja ile hiyo moja nini? Ya muscle haina noma hivyo. Imefika si tarehe ngapi 28, 29. Ah, mwanangu bado ile anafanya nini? Positive. Yani yeye yani kwenye positivity tu yuko vizuri. Lakini basically unakuta pia hajatumia muda mwingi kwenye kuweka kwenye nini activities. Ila yeye bado anaamini kwamba things are possible, are possible, are possible, are possible. Na kuna ule negative. Yaani hata kabla hujamwambia bro, nini positive? Yaani anaweza kuuza sijui kuuza au si nini nini, naweza kuanza na positive. Yaani yeye tayari kasha block mind yake kwamba hapa hebu tuongee habari nyingine. Vitu kama alafu na kuna ule master. Yaani huyo master huyo hamnaga mambo mengi. Anaijua 4CC, 4CC ni hapa eh. Natakiwa nifanye nini niweze kufanya 4CC? ABC. Okay, ABC. Kwa leo natakiwa nifanye nini? ABC. Leo kabla haijaisha nilivyokuwa natakiwa kuvifanya nimevifanya. Wiki hii natakiwa nifanye nini? ABC. Wiki kabla haijaisha nimetakiwa kufanya nilivyokuwa navifanya. Huyo ndo mtu ambaye kabisa anajua where he or she is going. Tumeona vizuri? So cha kwanza, you must have a goal. Yani without a goal, hey. Yani bila ya kuwa na lengo, bila ya kuwa na lengo, kuna namna tu utakuwa unakosea. Yani kuna namna tu badala ya kwenda kushoto utaenda kulia. Natoaga mfano wa mtu ambaye maybe labda kwa mfano labda brother, mambo vipi? Uko poa? Hivi unaweza ukatoka nyumbani uko juu unaenda? Eh? Yaani wewe umetoka zako umepanda daladala umeshuka Makumbusho, sasa ni wapi? Ende huku au ende Gongo la Mboto? Au ende Wasafi? Au ende wapi? Ndio. Sasa utakapokuwa unaanza kufanya biashara yako, kupambana na mwezi wako without a goal, yani ndo kama huyo mtu. Yani upo tu, yani huelewi, yani kikija hichi fresh, kikija hiki fresh, wewe bado hujawa na nini? Na njia yako moja. So it's very very important kuwa na lengo kwamba wewe mwezi huu unataka nini kwani? Eh? Maisha yako yani binafsi unataka nini? And hapa ili iweze ku make sense vizuri, lazima kiwe kitu ambacho kina connect na wewe directly. Yani like kikitajwa unashtuka. Yani kikitokea ABC, yani unafanya nini? Unashtuka. Without kuwa connected na iko kitu vizuri, yani kuna namna tu utakuwa una lose. Mfano, inaweza katokea pia mtu hana malengo, ila ana vichangamoto vidogo vidogo, gesi kuisha nyumbani, sijui hawezi kumudu expenses za nyumbani, luku, maji, sijui mambo labda kama ya kodi, yani vile vi stress ambavyo mtu vinampa changamoto, hakai akatulia. Basically akipata kitu ambacho kitampa 300,000, 400,000, 500,000, mbona atakikomalia ili aweze kusort nini zile changamoto. So lazima uwe na vitu ambavyo viko connected na wewe, yani bila kuwa na hivyo vitu, I'm telling you, kuna vitu tu havitaenda sawa. Tumeelewana vizuri? So have them, kuwa nayo na malengo yako, hakikisha yanakuwa nini? Smart. Nikisema smart namaanisha nini? Ile S inasimama for systematic, kwamba lengo lako ni lazima bali liwe systematic. Kama ni moja moja, kama ni mbili lisiwe linabadilika badilika. Kama ni enda Wasafi nenda Wasafi, kama unaenda Kariakoo nenda, yani usiwe unayumba yumba. Tumeelewana? Alafu measurable, kiwe kitu ambacho you can, yani you can measure it, yani you can, unajua kabisa hiki kitu labda kama you can measure in terms of money, ili pia iwe na maana kubwa pia kwenye biashara yako unapoifanya. Sawa sawa. Kama unataka labda kodi labda ni 60,000, si ndio? Kwa miezi 6 ni shilingi ngapi? 360,000, si ndio? Kwa hiyo unajua kabisa mimi natafuta 360,000. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kisiwe kitu ambacho yani it's hard kwa wewe kukimeasure na kujua thamani yake, kwa sababu mwisho wa siku utakosa sasa kujua why am I working for it? Yani why and yani kwa nini sasa? Kwa sababu haipo kwenye mfumo huo. Tumeelewana? Lakini pia lazima kiwe kitu ambacho ni attainable. You can attain, yani it's something ambacho wewe mwenyewe unaona kabisa it's for you. Lakini pia yani lazima hiyo R ina stand for realistic. Yani kiwe na uhalisia fulani. Yani wewe kwa mfano haujawahi let's say labda kutengeneza milioni 10. Sawa?
Alafu unataka kufanya vitu vya milioni 10 kidogo hapo inakuwa sio. Kwa anza na vile vitu ambavyo you can do them, na unajua kabisa hiki kitu hichi nina uwezo wa kuweza kukifanya nini, kukifanyia kazi, sawa sawa. Lakini pia time, ile T ina stand for time bound, deadline and all that. Na wanasema lengo lako kama halina deadline, kama halina time bound, hiyo ni nini? Ni wish au ni dreams tu kama zilivyo dreams nyingine. Dream ni dream kwa sababu inaweza katokea anytime, anywhere, anyhow, si ndio? Lakini goal ni kitu ambacho bana kina deadline. Mimi lengo langu mwezi huu mpaka kufikia tarehe fulani niwe nimepunguza kilo fulani, si ndio? Lengo langu bana mwezi huu, nisameheni, nataka kupungua. Lengo langu bana mwezi huu ninataka mpaka kufikia tarehe fulani niwe nimeshafanya ABC. Kwa lazima uwe na deadline ambayo inakuwa na kupush, like I say, natakiwa nikamilishe kitu fulani by that time. Tumeelewana? So rudi sasa, angalia wewe malengo yako yapo kwa fomu hiyo, then kama hayapo kwenye fomu hiyo, automatically tu utarudi nyuma na kuanza kuyarudisha kwenye fomu hiyo, kwa sababu hivi ni vitu jamani ambavyo it's proven vinatumika huko duniani. Sasa kama it's proven, sio mbaya na sisi kuanza kuviapply kwenye nini, kwenye maisha yetu. Basically nilianza kuiapply na imekuwa ikiniongoza vizuri sana kwenye kufanya vitu vyangu, kuplan vitu vyangu na kukomaa vizuri na biashara. And I'm sure ukaanza pia kufanya vitu kama hivi vitakusaidia sana kuendelea mbele na kufika mbali zaidi. Now, umeshajua malengo yako hayo yote, ushajua ni kiasi gani na ikoje, connect your goal with the business. I connect sasa na biashara yako. Sawa sawa, eh? Ukisha connect na biashara yako, that's when utajua sasa bana, mimi hii biashara yangu nakwenda kupambana nayo usiku na mchana, kwa sababu hii biashara hii inahitaji nilipe hela ya kodi, si ndio? Hii biashara bana inahitaji nipate A, B, C, D, E. Sasa kama sio hii biashara, maisha yatakuwa magumu. Kwa lazima nipambane na hii biashara ku make hivyo vitu vinafanya nini? Vinatokea. Tumeelewana? Na ushauri, challenge yourself. Hayo malengo yako hayo yasiwe below 4cc. Unajua 4cc mtu akifanya kwa mauzo au minimum ni 800,000, si ndio? Plus or minus, ndio? Sasa ili uweze kukua vizuri sasa kibiashara, challenge yourself. Hayo malengo yako at least yawe above 4cc. Tumeelewana? Ili uweze kufanya zaidi. Yakiwa below 4cc, sasa unawezaje kufanya 4cc kama malengo yako tu yenyewe hayakuhitaji kufanya 4cc? Una lengo la 500,000, utafanya 4cc ya nini? Una lengo la 200,000, utafanya 4cc ya nini? At least challenge yourself to do more above 4cc. Ili wakati vitu vyako pia vinaenda na biashara yako inafanya nini? Ina grow. Na tukiangalia kiuhalisia guys, kwa fursa ambazo ziko sasa hivi huko nje, tuna kila sababu kabisa ya kuchallenge, ya kujichallenge na kufanya 4cc. Hata kama upo kwenye maisha ambayo hayana changamoto sana, kuna investment kibao huko nje jamani, ambazo zinaweza zikakupa nafasi za kukuhitaji wewe ukataka pesa. Tumeelewana vizuri? Lakini pia hata kama hauna changamoto, still biashara yako inakuhitaji uanze kufanya uwekezaji kwenye biashara yako, biashara yako pia iweze kukua. As you are building your business, kuwekeza kwenye biashara kama wafanyabiashara ni kitu cha msingi mno kupita maelekezo. Kwa hiyo still bado biashara, yani still bado pesa inahitajika. Kwa hiyo tukiweza kujichallenge vizuri na kuweka mazingira sawa ya kuweza kuweka malengo yetu sawa na cooperate to that level, I'm sure vitu vitakuwa sawa kabisa. And maybe labda kama wewe haujaweza kuconnect au kufanya hivi vitu vizuri, usijali, we are all one family hapa. Tafute mtu yoyote ambaye you think kabisa anaweza akakusaidia kwenye hili. Kaa naye chini, be open to share, yani be free kushare and aweze kukusaidia kwenye hiyo process, kwa sababu hiyo ndio process ambayo itakwenda kuchange everything kwenye maisha yako. Kwa wala hata usiogope, usione aibu, kwa sababu wote wanakuwa kwenye biashara, kwa sababu kuna siku pia someday nyuma waliweza kuwa supported kwa namna moja au nyingine. So kwa nia njema tu, just feel free kushare na mtu ambaye you think he or she can help you on that. Sawa sawa sawa, tupo pamoja jamani, safi. So after that, ili sasa kuweza kufika huko kutimiza malengo yako, have a plan. Sawa sawa, ukishakuwa na plan itakusaidia sana wewe kujua nini natakiwa kufanya sasa hivi, kwa sababu unaweza ukawa umeshaandaa vitu vyako kabisa, Haya, sasa naanza kufanya kitu gani ili nipate hizo pesa? Si ndio? Kwa plan ni muhimu. Yaani wanasema hakuna kitu chenye thamani kwenye maisha kimepatwa au kimepatikana without kuwepo kwa strategy yoyote ile. Yaani hakuna anything of value, yani chochote kile chenye thamani lazima tu kuna mkakati uliwekwa ambao umemsaidia mtu kufikia that thing. Sawa sawa. So it's very very important to have a plan. Wewe kama mfanyabiashara, have a plan ambayo inakuongoza. Yani plan ni kama ramani ya kupita hapa, kupita hapa, kupita hapa, kupita, utokee wapi? Dodoma. Dodoma huwezi kufika tu out of nowhere, pap umefika. Ndege yenyewe na ramani yake, si ndio? Gari na ramani yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwenye biashara yako, have your own plan. Yani don't work blind, yani usitembee blind kabisa, kwa sababu utakuwa unapiga zile mark time wanasema. Utafanya hichi utaruka, utafanya hichi utaruka, utafanya hichi, yani bado unakuwa hujawa organized. So have a plan for yourself. Have a plan for your business ili uweze kujua vitu gani unafanya kwa ajili ya biashara yako ambavyo ni sahihi na vitakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Tumeona vizuri? Now, ukishakuwa na plan, then get your activities. Plan your activities well. I remember kiongozi Wilbert alishare na sisi ile daily activity tracking sheet ile ambayo kuna baadhi ya watu wameweza kuifanyia kazi, lakini pia ilitangazwa if you're free to just go and take, you can just go and take. Anza kuifanyia kazi, anza kuifanyia kazi. Sasa hivi vitu viko vingi sana. Nimeona pia leo kiongozi Veronica ameweza kuprint this, ameweza kuprint this. Have them, tumia kwenye biashara yako. Wanasema yani ukitaka kujiassess biashara yako inakuwa au haikui, ukiwa na kitu kama hichi inakwambia, yani inakwambia maybe wewe unakaa unawaza, jamani, mimi mbona biashara yangu haikui? Lakini ukakaa na mtu ukamuonesha labda what you're doing every day kwenye biashara yako, it does, si ndio? It does. So have them, have them. Wewe mwenyewe hata kabla ya kwenda kumwambia mtu biashara yako haikui, ukirudi ukiangalia hapo unasema sasa mbona mimi mwenyewe sifanyi chochote. Tumeelewana eh? Kwa let's have them. Let's have them. Yani usikubali kupoteza siku yako nzima unakaa kwa kufanya vitu tu ukiamini kichwa chako kiko vizuri, simu yako tu, na tueni tu wa kweli. Utafanya hivyo lakini mwisho wa siku unakuwa umechoka for scrolling. Si ndio eh? For scrolling. So have them. You are building something big. You are building business ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako. So don't take it for granted. Yani usichukulie kwa poa kabisa. Jim Rohn anasema fanya masiara kokote pale, lakini sio kwenye kazi. Yani when it comes to kazi, yani you have to be a very different person. Yani very very different person, kwa sababu that's your life. Yani ukishakuwa tu na ile access ya kutokuona vitu vya msingi kama ni vya msingi, vya kutokuona vitu vya muhimu kama ni muhimu, I'm telling you, kuna namna pia utapotea and you will never notice kama unapotea. Sawa sawa, eh? Hata kama ni marafiki na nini, lakini inabidi ifike point mnakuwa mnaambiana, si ndio eh? Kwa sababu hapa wote hapa akifanikiwa mmoja, wengi pia wanafanikiwa, si ndio? Akishindwa mmoja, hawezi kushindwa wote. Huyo mmoja alishindwa atatoka, si ndio? Lakini as long as we have this community, we have this union, hebu pia tujaribu kuambiana tu, tusiwe tu tuna kuwa karibu katika vitu ambavyo maybe pia they are not productive, hata katika vitu vya kuchallengeana. Sawa sawa, have it. Piga story na rafiki yako, mwambie say, by the way, mimi leo I'm so disappointed kwa sababu I planned kufanya ABC lakini unfortunately sijaweza. Vipi wewe mwenzangu? Tumeelewana? Wewe mwenyewe utajua kabisa kama huyu rafiki yangu bana ni for the benefits, au ni rafiki yangu huyu tunasaidiana kufika kibiashara, au rafiki yangu huyu tunaenda pamoja, au rafiki yangu huyu ni wakuliwazana. Kwa sababu guys, tuko hapa kwa sababu ya biashara. Tukiondoa hii biashara, kila mtu ana maisha yake. Yaani Forever ikiondoka hii, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaenda alipokuwa. Kwa hiyo tupo hapa because of the business. So when it comes to business, at least vile vitu ambavyo ni vya kibiashara tuvichukulie in that way, ili pia na sisi tuendelee kuwepo, maisha yetu yaendelee kuwepo, tufanikiwe na tuweze kufanya nini? Kufika mbali. Without hivyo hakuna kitu kitakachofanya nini, kitakachoendelea. Kwa katika vitu kama hivi guys, let's have them. Yani it's for you. Wala hata ukiwa nayo, hata kama usipokuwa nayo, no one can ask you. No one can ask you. Lakini for you, for your business, just have them. Tumia. Umemaliza, share na kiongozi wako, kwa sababu you are not alone in the business. Share na kiongozi wako akuelekeze, aone unakosea wapi na vitu kama hivyo. With time utaanza kuona growth yako, utaanza kuona the way ambavyo vitu vinaanza kutokea just kwa kupitia vitu kama hivi. Tumeona vizuri eh? Haya. Now, Kisha plan activities zako, automatically utajua kabisa mimi bana kwenye profit yangu ya milioni 1 mwezi huu nataka 500,000 niipate kwenye nini? Kwenye kuuza bidhaa. Tumeelewana? Na kama ni kwenye kuuza bidhaa, nataka pia kiasi kingine nikipata kwenye kuingiza watu na kiasi kingine nipate kwenye nini? Baada ya kuwa na hiyo plan yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapokuwa unafanya hizo activities zako, unajua kabisa nguvu yako unaiweka vipi. Nguvu yako unaiweka vipi kwenye kuuza, nguvu yako unaiweka vipi kwenye kurecruit, nguvu yako unaiweka vipi kwenye kujenga timu, ili mwisho wa siku iweze kukupa nafasi ya kukua vizuri na kufanya nini na kufanikiwa in the business. Tumeelewana vizuri? Sasa bila ya kuwa na hivi vitu, yani itafikia tu point mimi niuze tu, au itafikia point yani kuna namna unakuwa unakosa ile connection. Lakini ukishajua hivi vitu, kuna namna ambavyo pia mwenyewe unakuwa unafanya kazi kwa kujiamini. Unakuwa unafanya kazi ukijua kabisa isee, malengo yangu yanaenda, lakini na biashara yangu nafanya nini? Inakwenda. Now, kwenye process nzima sasa ya kumaster 4CC, pale pale focus on your daily activities. Bas. Tofauti ya master na mtu mwingine ambaye sio master, master ni mtu ambaye yani yeye anaanza kumaster kwanza siku yake. Yaani siku yake kuna zile target za activities ambazo ameziwekea. Huyo jamaa huyo halali mpaka hakikisha hizi zimetokea bana. Au hata kama hazijatokea, anajua namna ya kuhakikisha kesho afanye nini kufidia. Kwa tutaongea vyote, tutafanya vyote, lakini mwisho siku kazi ndio kila kitu. Focus on your nini? Daily activities. Yani daily activities, that's where mafanikio yako yalipolala. That's where mafanikio yako yalipolala. Tumeona vizuri? So be very very makini na muda wako unavyotumia kila siku. Be very very careful. Kwa sababu that's ndio inayokwenda ku results kwenye matokeo yako kwa kibiashara. Sawa sawa. Lakini pia work with your 7 day plan, 7 days plan. Hiki kitu in Forever ni kitu ambacho kimesaidia biashara za watu wengi sana kukua. Lengo lako au target yako ya mwezi mzima, kuanzia mwezi unapoanza, ukiiangalia maybe you can think labda una muda wa ku make that goal happen, si ndio? Unaweza ukahisi labda mimi mwezi huu na lengo la kufanya 4CC, na labda wewe pia ushawahi kufanya 4CC au una uzoefu kwenye biashara, ukasema bana 4CC nataka kuifanyia kazi tarehe 15 au 16 na vitu kama hivyo, and ikaja tofauti. Funga macho kufungua, hiyo imekufanya nini? Imekuponyoka. Tumeelewana? So while unapokuwa unafanya kazi zako au your daily activities weekly, yani wewe sahau wiki 3 za mbele, focus kwenye ile wiki yako pale. Sawa sawa? Ukishaigawanya vizuri target zako pale, sijui activities zako pale, then itakusaidia kujua kama mimi wiki hii na jukumu gani, wiki hii mimi hapa na jukumu gani, kwa sababu tayari una target zako zile umeshayagawanya. Mfano labda kama ni 4CC, 4CC wiki ziko wiki 4, si ndio? Kwa mwezi, si ndio? Kama 4CC ni kwa mwezi, ukigawanya hii 4CC kwa wiki, means kila wiki ufanye siku ngapi? Kwa hiyo hii wiki hii inatakiwa iishe na CC moja kama una lengo la kufanya 4CC mwisho wa mwezi. Ile wiki ya kwanza imeanza, iliyopita ile inatakiwa ikishaisha uwe na CC moja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wanasema ukiwaza sana vya mbele vinakupa hofu, mashaka, na vitu kama hivyo. Ila ukiwaza ambacho kiko hapo currently inakupa nafasi pia ya kujua where you can step. Si ndio? So fanyia kazi ya weekly plan. Ukishajua kabisa mimi wiki ya kwanza natakiwa ni kila wiki natakiwa nifanye 1cc, means kila wiki natakiwa nitengeneze 228,000. Kila wiki unahakikisha unatengeneza 228,000. And hiyo inakuwa inakupa nafasi ya kuweza kukua vizuri kibiashara. Na huyu master jamani ni mtu ambaye anajiassess every week, anafanya review, anajiplan na anafanya. Now, hii inakuwa vipi? Let's say hiyo wiki yako sasa ya 1cc hiyo imeshapita, si ndio? Jumapili sasa unapokuwa unajiandaa kwa ajili ya 7 days plan inayokuja, unaandaa tena. Before kuandaa hiyo inayokuja, unafanya review ya wiki yako iliyopita.
Tumeona vizuri kwamba hii wiki iliyopita nitakuwa kufanya 1cc, lakini mbona sijafanya 1cc? Hebu nirudi kwenye activities zangu. Nilifanya kweli activities zinavyotakiwa? Nilifanya ABC? Sikufanya. Nilipiga simu? Sikupiga. Niliongea na wateja? Sikuongea. Nilifanya hichi? Sikufanya. Sasa kumbe wiki yangu hii inayokuja natakiwa niwe makini sana, kwa sababu nisipokuwa tena makini hakitakuja kutokea kitu tofauti na kile ambacho nimekifanya last week. Kwa hiyo ukiwa unapata nafasi ya kujireview wewe mwenyewe kila wiki, wiki yako imeishaje? Niliplan kufanya Antoine 10, mbona sikufanya? Niliplan kufanya ABC, mbona sikufanya? Unapojireview inakupa nafasi ya kuweza kujua how you can move mbele. Then ukisha review, una plan again for the coming week. Sasa unapokuwa unajiplan for the coming week, inakuwa inakusaidia wewe kuweza kujua how am I going to smart this week tofauti na nilivyofanya last week. Tumeelewana? Kwa sababu hautataka kurudia tena yale makosa, kwa sababu mwisho wa siku utafail tena, utashindwa kuhit your target. Tumeelewana? Yaani kufanya review plan, mimi huwa napenda kutoa mfano wa dereva. Dereva anapoendesha gari huwa ana focus kwenye kile kioo chake kikubwa, si ndio? Lakini na zile side mirror ambazo zinamfanya kuweza kuangalia kule alipotoka koje, yupo katikati ya barabara au kapinda kidogo, si ndio? Ili aendelee na safari yake. Unavyokuwa unajipa nafasi ya kukaa na kujiassess wewe mwenyewe, inakupa wewe nafasi ya kuweza kuona, I say bado nipo kwenye track na hii biashara yangu, niliplan kufanya hivi, bado au niko sawa sawa? I say sipo sawa sawa. Unaanza tena kujipangilia upo wewe sawa sawa, si ndio? Kama nipo sawa sawa, unaendelea kufocus na nini? Lakini bila kuwa na muda wa kujiassess, kujitrack vizuri, yani kuna namna tu utapotea. Na ukishapotea ndo basi tena. Unakata nini? Unakata tamaa. Na wanasema pia mtu kupotea kwenye kitu chochote kile, apoteagi directly pap kapotea. Yaani leo haiwezi kutokea labda sijui Kulu hapa katoka zake Tanzanite hapa, ghafla jikute yuko na nini, yuko Temeke, haiwezekani, si ndio? Ataenda tu kidogo kidogo, kuna somewhere atakunja atakunja atakunja, atajikuta yuko Temeke. The same way na hii biashara. Hivi vitu ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo kwa namna moja au nyingine bila kuvitilia mkazo vinakutoa kidogo kidogo, vinakutoa kidogo kidogo, na mwisho wa siku unajikuta tena haupo kwenye ile target yako. Kama ulikuwa ni 4 cc unajikuta hata 0 0, yani even 1 cc hujafanya. Kwa sababu gani? Ya kuweza kuzingatia vitu vidogo vidogo kama hivyo. Tunaona vizuri? Na hivi vitu jamani, ni vitu ambavyo vipo kwenye control yetu. Sawa sawa? Vipo kwenye control yetu. Kwa sababu mara nyingi ukiangalia hivi vitu ni vinahitaji ule muda wako wewe binafsi. Yaani vinahitaji ule muda wako binafsi. So ukishavijua kama hivi, hebu amua leo kwenda kufanyia kazi. Kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuhakikisha vitu vinatokea. Amua leo kwenda kuvifanyia kazi. Sawa sawa. Lakini pia as I said, track your activity daily. Na kingine kwenye biashara yetu ni speed and numbers. Yaani that's where utofauti upo kati ya wanaopata matokeo na ambao hawapati matokeo. You can do all these things, lakini kama speed yako ni ndogo, namba zako ni ndogo, yani kuna namna tu vitu vitakuwa vigumu. Kwa sababu imagine unafanya vyote, kama ni wateja unapiga, lakini unapiga simu mbili kwa wateja, si ndio? Kuna mwenzako anapiga simu 10 kwa wateja. Kama ni one to one unafanya, umejiwekea kwenye target zako ufanye one to one moja kwa wiki, ila kuna mwenzako anafanya one to one 10 kwa wiki. Hivi mnafanana? Sasa mfanani? Umeplan kwenye BOM uwe na wageni sijui mmoja au wawili, mwenzako kwenye BOM ana wageni watano 10, mnafanana? Hamwezi kufanana. Kwa hiyo tayari huyo mtu kakubeat kwenye numbers na bado amekubeat kwenye speed ya activities, kwa sababu huyo mtu tayari ana deal na watu wengi sana. Wewe una deal na group moja ambalo yani halikupi ile nafasi ya kupata momentum na kukua vizuri kibiashara. Tumeona vizuri? So hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo we have to know them. Na tukishavijua tu automatically, yani utaanza kuona how you are taking off your business. Sawa sawa. Lakini cha mwisho kuliko vyote, usisahau kufanya nini? Kumwomba Mungu, kwa sababu vyote hivyo ili viweze kutokea, mwisho wa siku ni Mwenyezi Mungu ndo anafanya nini? Anaruhusu. Sawa sawa. Lakini wewe make sure umeplay part yako. Ukisha play part, mimi I believe this.
Yaani Mungu sio kwamba hatuoni. And that I know for sure. Mungu sio kwamba tu hatuoni. Mungu anatuona sana kabisa kabisa. Yaani anatuona. Now, while tunaendelea kupambana kwenye nafasi zetu, yaani kuna siku tu utakapofikia nafasi ambayo Mungu naye ataona kweli you deserve something, ataachilia kwako. So you just keep on building yourself. Keep on building yourself. Itafikia that time too, everything will be okay kwako. Lakini we make sure una play part yako. Yani don't allow anything ambacho kipo kwenye control yako ushindwe kukifanya, alafu uka expect matokeo tofauti. Yani lazima uplay part yako kwanza, alafu vingine ndio vinafanya nini? Vinafuata. So it's very very important guys. Sawa sawa. Tuko pamoja? So to this stage mimi ningependa kuwasikia watu ambao wamekuwa wakifanya 4CC. Sasa nilimention Hill nani Vianney ndio mtu ambaye ameanza kufanya 4CC hivi recently. Kuna mtu ambaye ameanza kufanya 4CC hivi recently? Apart from Vianney? Hamna eh? Okay, basi Vianney, karibu brother. Nataka nikuulize swali mawili tu matatu, share na sisi and then I believe kuna mtu hapa atapata kitu ambacho inaweza kikamsaidia. Karibu sana. Hongera pia 4CC qualifier. Kwanza kuna watu ambao wameshatandika 4CC by tarehe 17 jamani. Tupo mndani? 4CC by 17. Tupo mndani? Okay. Ehe. Karibu bana. Sasa nilikuwa nataka ujaribu kushare na sisi kitu kimoja. You have been doing this business almost kwa 2 years, ndio? Na ni nini kimebadilika? Kitu gani ambacho ulikuwa ufanye before sasa hivi unakifanya ambacho kimekupa matokeo hayo ya kuweza kufanya 4CC? And how do you see yourself kwenye biashara after doing this 4CC? Just quickly tu kwa ufupi ili tumalize training.
Okay, sawa. Habari za jioni. Okay, mi vitu ambavyo nilikuwa sifanyi mwanzoni, lakini sasa hizi nafanya. Cha kwanza kabisa ni ratiba, nilibadilisha ratiba yangu. Yaani niliamua nipangilie ratiba yangu kutoka napoamka asubuhi mpaka naporudi nyumbani. Na kuamka asubuhi sio issue, lakini pia na activities nimezigawanya gawanya kwamba nikifika hapa labda asubuhi, kila kazi, kila activity naifanya kwa saa moja moja. Nitatuma meseji, nitaposti kwanza, alafu natumaga meseji na comment kwenye page ya biashara. Kwa hiyo kuposti na kuweka status kwenye page yangu ya biashara na kucomment nafanya kwa saa moja. Nafanya kwa nusu saa, alafu zile dakika 30 narudi kwenye page yangu ya biashara ya kawaida na penyewe natuma messages za prospect, alafu baada ya hapo sasa, baada ya saa hilo kuisha naanza kupokea zile numbers, najibu messages za watu ambao walinitafuta, na baadhi ya watu naanza kuwapigia asubuhi kama kuomba nao appointment au kuwatumia messages. Kwa hiyo na hiyo activity nakuwa naifanya kwa saa moja. Alafu ina maana nakujaga hapa saa 2. Kwa hiyo saa 3, saa 4 nakuwa nimemalizia hiyo. Alafu saa 5 mpaka saa 6 pale sasa ndo nakuwa najaribu kuongea na wateja kama kuna ambao walinitafuta labda kuongea nao, na baadhi ya watu wengine ambao labda walikuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo ikishafika saa 6 mpaka kuelekea saa 7 mi pale huwa napumzika kidogo, kama ni kula na ku scroll kidogo Instagram labda au TikTok kuangalia vichekesho na nini, alafu baada ya hapo narudi tena kama kawaida. Kwa activities zangu ziko kwa namna hiyo. Kwa hiyo saa 7 tena mpaka saa 8, saa 9 nakuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo kwanza hicho ndio kitu ambacho nikibadilisha ili niwe productive kila siku, lazima niwe na mpangilio kila sehemu, nihakikisha nagusagusa kidogo. Lakini pia kitu kingine nimejitahidi kuinvest kidogo, sio sana, kidogo tu kwenye matangazo, na penyewe nadhani pananisaidia zaidi kwa sababu nakuwa napata numbers. Lakini pia najitahidi kufanya follow up kwa kila siku kutokana na ratiba jinsi ilivyo, kila siku nakuwa najua kwamba nitafuatilia, nitawasiliana na wateja wangapi, lakini pia na prospects ili niweze kuona kama naweza nikapata watu ambao wataweza kuanza biashara. Kwa hiyo nadhani ni vitu vidogo vidogo ambavyo nimebadilisha kama hivyo, lakini pia saizi najitahidi sana kujifunza skills mbalimbali, kuangalia zile videos na nini, vitu kama hivyo na trainings mbalimbali ili niweze kupata knowledge zaidi, lakini pia na kitu ambacho nadili nacho nazidi kujifunza zaidi kuhusu hicho kitu ili mtu atakaponitafuta nijue namna ya kuongea naye vizuri.
Nice. Tumeelewa vizuri eh? Thank you so much. So 75% ya watu ambao wanaanza kufanya hizi 4CC huwa hawakai kwenye 4CC. So ni tunaweza kumsikia hapa VNA naye anaanza kufanya 5CC, 7CC, and wengi wao huwa wanakuwa supervisors in the business. Sawa sawa. So don't, yani usijinyime that chance ya kuwa supervisor in the business just because ya kutokuanza kufanya nini? Kufanya 4CC. So vitu vyote hivi vinakuwa na mwanzo wake ambao vimekuwa vikileta nafasi kubwa ya mtu kupata mwendelezo wa kufika mbali zaidi. Tumeelewana vizuri? Now, are you ready to master 4CC? Are you ready to be a master wa kufanya 4CC? Jamani, Mungu anakuona. Wewe kama haujibu, Mungu ana underline kabisa kwamba huyo kijana wangu bado. Are you ready guys to be a master? Nice. Na mimi I wish you guys all the best, all the best kwenye kuhakikisha hilo. Na tukiwa tunamalizia, mimi nitaka kupitia vitu vichache vichache hapa ambavyo vitakuwa kama guideline. Kuna watu online wanasema oh yes, yes. Safi safi. So kuna vitu hapa nataka nivishare kidogo kama guidelines ambazo tukivipitia vitatupa nafasi ya kuendelea kukua vizuri kibiashara. Sawa sawa. Cha kwanza, investing in yourself. Sawa sawa. And I'm saying this nikimaanisha biashara yetu guys, we are dealing na watu. Tumeelewana? Yaani we are dealing na watu kwa maana gani? We are dealing na watu kwa angles zote. Sawa? Kwa angles zote. Product zako zinamhitaji mteja. Mteja ni mtu, si ndio? Kujenga timu inahitaji watu. Timu yenyewe watu ni watu, si ndio? Nikimaanisha wewe unakuwa umezungukwa na watu all the time. Na kila mtu ana tabia yake guys. Kila mtu ana hulka yake. Unaweza ukakutana kwenye biashara yako na watu ambao wamekuzidi umri. Una watu unaweza ukakutana kwenye biashara yako ambao ni wadogo kwako, mmelingana makamo, kakuzidi hichi, yani kuna tofauti tofauti kwenye biashara. Sasa usipokuwa na utambuzi ambao utakupa maarifa ya kukusaidia kuweza kumingle na watu wote, kuwa accommodate watu wote na kukua vizuri kibiashara, utafika point uhisi mambo ni magumu. Sawa sawa. So make sure you have time for yourself. Invest yourself. Yani this, mimi kama nikisema apart from kufanya kazi kwa bidii na nini, kitu ambacho kimenisaidia kuweza pia kukua vizuri kibiashara ni hii kuwekeza kwenye mimi binafsi, kujifunza vitu tofauti tofauti, ku learn different skills ambazo zimekuwa zikinipa nafasi ya kukua. Na hapa kwenye kujifunza guys, there are so many things vya kujifunza, lakini as we are building this forever business, hivi vitu hapa ni muhimu sana mno kufahamu bidhaa zako, knowledge ya product. Sio kila kitu lazima tu umcheki kiongozi. Kuna vitu vingine unashindwa kuvi attain kwa hiyo delaying ya kiongozi, lakini kama ukiamua ku take 100 responsibility ya biashara yako, kwamba kitu kimekuja kwangu na kimaliza mimi mwenyewe, then utakuwa na spidi kubwa sana ya kukua kibiashara. I'm not saying usimcheki kiongozi wako, no, ila hakikisha you are building yourself ku have that skills za kukusaidia wewe kuweza ku stand alone in the business. Sawa sawa, eh? Now that ndio itakayokupa nafasi ya kuweza kukua vizuri na kufika mbali zaidi. Lakini pia skills za network marketing business, skills za kunetwork na watu jamani, na kufanya biashara, hizi ndo mafanikio yalipolala. Kuna vitu vya kawaida sana ambavyo inabidi tuwe makini. Sasa bila kuwa na hizi skills hatutaweza kuvirecognize. Yaani hautaweza kuvijua kama ni vitu ambavyo vinanisaidia mimi kuweza kufanya nini? Kukua kibiashara. Mfano, let's say labda nichukulie kitu cha kawaida. Unajua kama you are dealing with people, sasa lazima mtu atake kuwa karibu na wewe. Yaani hiyo expression. Yaani kama mtu hataki kuwa karibu na wewe, it's very hard kumcatch you. Umeelewa? So always as a network market, yani make sure you are someone ambaye mtu anaweza kumpenda. Yaani kuwa yule mtu ambaye yani you can allow anything to someone. Usiwe mtu ambaye wa kujiblock sana. Yani okay, I'm trying to say uwe nice, lakini I think kama naona kama haitakuwa vizuri. Lakini try kuwa yule mtu ambaye someone awe free kuwasiliana na wewe. Someone awe free kusema kitu fulani na wewe. That itakuwa either mnajuana au mjuani. Only that. And itakuruhusu hata ukifika sehemu basi Jaribu kusalimia mtu, yaani usifike tu kakaa. Kwanza sasa sio ustaarabu hata kikawaida. Hata apart from business sio ustaarabu. Lakini try to initiate that conversation. Salimia mtu. Hata kama hujaweza basi start with a smile. Yaani anza kitu kidogo kidogo, lakini make sure you're trying to connect with. Ongea vizuri na watu. Have a good, yani hivyo vitu vyote hivyo vinakuweka karibu, like okay, mbona huyu mtu kama ni tofauti sana? Watu wengine mambo hivi hivi, lakini mbona huyu mtu kama ni tofauti? Mimi nasema sorry kuta, yani jitahidi, yani sijui kama naelewa vizuri, naelewa vizuri. Sasa vitu kama hivyo it's hard to understand if you don't have the skills. Hizo skills unazipata wapi? I'm telling you. Yes, training inasaidia, lakini it needs you kujifunza. Kuna vitabu vingi sana vya kujifunza. Wanasema hata usikilize videos ngapi za motivation, sijui za nini, haziwezi kufikia understanding ya kitabu ambacho utakaa nacho kwa siku 30 na kusoma. Hakiwezi kufikia understanding ya kitabu ambacho utakaa nacho masaa 2, attention yako iko pale, macho, mwili, masikio, everything viko pale, inajifunza kitu. Yaani understanding yake na impact yako ni tofauti. Means kuna maarifa mengi sana ya kujifunza personally katika vitu kama hivyo. So just make your time, go and read. Kuna vitu vingi labda maybe havitokei kwako, ni kwa sababu tayari kuna namna fulani unatakiwa uweze kuviruhusu mentally, si ndio? Lakini sasa it's yani haviwezekani kwa sababu bado haujawa kwenye yale mazingira ya ku accept that. Lakini once you're doing this, kuna vitu kabisa unaviona openly, hapa natakiwa nifanye hivi, hapa natakiwa nifanye hivi, kabisa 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 kabisa. Lakini without this hauvioni. Alafu mwisho wa siku mtu atakuwa anaviona, huyu imekuwaje kafanya hivi, si umeelewa? Huyu imekuwaje kafanya, mbona kafanya kitu cha ajabu sana, yaani kitu ambacho hakupaswa kufanya, si ndio? Vitu kama hivi. So let's go and do this. Huku pia itatusaidia kuweza kupata life skills za kawaida za jinsi ya kuishi na watu vizuri. Unajua sometimes ukiwa kwenye community mpya wala hata haikuhitaji shida sana if you have life skills. Yaani kama ni mtu ambaye you know how to live with people. Yaani hivi vitu ni vya kawaida mno. Mno, mno, mno. Ukatolewa hapo ukapelekwa nchi nyingine, yaani kwako haikusumbui. You have the skills. Very, very important. Very, very important. And mwisho siku for your own personal growth. Yaani hiyo haina mjadala. Kuna namna tu kiongozi wetu aliwahi kusema kwamba kuna pesa hazitakaa ziingie kwako mpaka yani level yako, personal growth yako yuko. Yaani kuna pesa ambazo hazitakaa ziingie mpaka ile understanding yako ifanye nini? Iongezeke. Na kila mtu hapa anataka pesa, so don't kujinyima this opportunity. Yaani don't ever kujinyima this opportunity. Hauna hiyo desturi, haujawahi, hauna hiyo habit, start kidogo kidogo. Hujawahi kushika kitabu na kusoma, anza dakika 2 5, soma hata peji moja, ndio unavyoanza hivi. Umeweza, yani you just do. Na ni kitu ambacho hata hakichukui muda mrefu. Nafikiri kuanza kusoma hivi, yani havichukui muda mrefu kabisa kabisa, havichukui muda mrefu kabisa kabisa, havichukui. Mimi nakumbuka nilianza nisoma sijui kurasa 5, tena nilianza kitabu cha Rich Dad Rich Man in Babylon. Nilianza na kile kitabu mwanzoni pale kigumu, hakieleweki kidogo nikitupe, nikafika page ambayo inaeleweka, nikakimaliza. So anza kidogo kidogo, anza kidogo, lakini make sure you are making some steps. Make sure you are making some steps. Sawa sawa, eh? Kuna vya leadership skills, vitafute visome. Kuna kitabu cha John Maxwell anaelezea pale njia 41, I think, kama sio 21, za jinsi gani ya kuwa leadership in network marketing. Go find that book, read, soma. Unataka kuwa leadership, sasa fahamu vitu vya kuwa leadership. Kuna vitu utavifahamu kabisa, sema ai, kumbe mimi nilikuwa nazingua kinoma. Utaanza kurudi kwenye mstari. Sasa huo utambuzi. Kuna kitu kingine pia nimekumbuka, alisema Tanzania au si ni wapi, si ni Afrika, ukiweka pesa kwenye kitabu unaweza ukampa mtu na ukakaa miaka 10 zile pesa ukakisa. Tanzania wapi? Afrika in Tanzania. Yaani unaweza ukampa mtu kitabu, sawa, ukaweka pesa kwenye kitabu mwenyewe, nishikie kile kitabu bro, 10 years utapewa kile kitabu kikiwa na hela ndani. That's why niliconnect that dot. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikaa nikajiangalia nikasema, ah, lakini kweli mimi nasoma kitabu, mtu akinipa kitabu nafungua chani. Naenda kukiweka huko. Akitaka nitampa. Lakini that yani inaonyesha jinsi gani ambavyo we are very, yani hatuna ile hamasa ya kutafuta maarifa. Lakini guys, it's very very important.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko A level na university. Baba yangu alikuwa anapenda anitumia pocket money. Mimi nimesoma jana, kwa hiyo miaka hiyo unakuta shida sana kutuma pesa. Yaani tunalipa basi, kununua saa nyingine euros. Kwa hiyo unakuta system hii ikibadilika, unakuta tu option nyingine, ili mradi tu upate hizo hela. So he used to send dollars. Kwa hivyo unakuta mkiongea kwenye simu anakuambia kwamba nakutumia kitabu fulani, yaani anakupa mpaka title, lakini hiko kitabu unataka ukisome, alafu ndani ndo nimeweka hizo hela. Lakini so mimi as mwanafunzi ninachokifanya ni nini? Nikienda tu nikireceive ile parcel, let's say umeenda Skandinavia au Wakamba, umereceive hiyo parcel, unachofanya ni fasta fasta utafungua sasa. Mr. Mboka anajua kufunga, na wazee yani anafunga magazeti unajua, lakini sasa unakuta kuna hela tu za kutosha, lakini mimi nikipata, when I receive, so nachofanya ni kuchukua tu zile hela and I use not to leave. Kwa hiyo ukiongea nao kwenye simu anakuuliza, "Hey, umesoma kile kitabu kinamaanisha nini?" Au chapter fulani umefika. So nikawa nasoma kidogo sababu najua sasa anauliza maswali, lakini I used not to be serious until nilipofika kwenye biashara, that is when nikaanza kuwa serious kidogo. So I want to talk about kwamba hii habit ya kusoma vitabu yani inahitaji kudevelop as soon as possible. I remember sisi our leader Vera alikuwa anafanyanga hizi book club nini, so we used to read vitabu, tunakuwa tunajipa challenge and sometimes we do like a pop up, tunaalika wasichana nini wanakuja, so it was a good thing, inakusaidia kukua, especially kama umechagua Forever, it's your business, it's something ambacho unataka uweze kufika nacho mbali, so you need to develop that habit ya kusoma vitabu, na ina maana ukisoma kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unajifunza, of which kikawaida kawaida kama hauna hivyo vitu, yani unakuwa so shallow mind. Okay, so we need to encourage each other kuanza kusoma vitabu, na vitabu vipo vinaanza tu vidogo vidogo, na sasa hivi kuna so many scholars who are writing small books.
Yeah.
Kuna Mauka anaandika vitabu vidogo vidogo, kuna vitabu ambavyo sana na finances nini, so tafuta topics zako tofauti tofauti ambazo unaweza kujiwekea, let's say kila mwezi.
No.
Na uzuri sasa hivi these scholars, they are trying to kwenda ku catch up with the world, kwamba wanaweza wakatengeneza hata soft copy. So you can even buy, of course we don't encourage each other, lakini ulimwengu sometimes unataka tuwe hivyo. Kwa unaweza pia ukatafuta soft copy zao ukanunua, still you have to buy, ukaanza pia ukasoma kidogo kidogo, and from there unaweza ukajipata umetengeneza habit ya kuanza kutafuta zile hard copies. So let us start small, kuanza kusoma vitabu. Unaweza kuja huko ndani kuna kama chapter fulani hivi ambazo wewe ukizisoma zitakusaidia kuweza kufika kule ambapo wewe unakuwa ukitaka.
Yeah. Thank you so much. Tumeipata jamani, eh? So it's very very important. Lakini pia kingine ni kuanza pia kutumia bidhaa. Ukitumia bidhaa itakupa nafasi ya kuweza kujenga vizuri biashara yako, kwa sababu wanasema unachokitumia unakiamini, si ndio? Kwa ukishajenga belief na biashara yako, yani there's no, yani hakuna namna yoyote itakayotokea ikakufanya ukashindwa kuendelea kuishikilia biashara yako, kwa sababu unafanya nini? Unaiamini. So it's very very important. Maybe hauna uwezo wa kuanza na bidhaa za 1cc, lakini hakikisha kwenye oda yako basi anza tena deodorants, anza na tooth gel, si ndio? Vile vitu ambavyo unavitumia ambavyo sio vya Forever, sijui personal care nini, anza kuchange kidogo kidogo, anza kutumia vya Forever. Be the Forever person. Yani be that one. Ukishakuwa hivyo automatically kuna vitu tu vinaanza kutokea. Hivi how do you feel mtu akikurecognize kama wewe ni mtu wa Forever? Eh? Mimi yani mtu akisha recognize hivyo huwa anajisikia raha sana kwa sababu huyu anaelewa anafanya Forever. And I'm proud of that. Sasa kama bado watu hawaelewi you're doing Forever, still wanatakiwa kuelewa hata kama yani just kwa vitu unavyofanya, your lifestyle every, yani kila siku, vitu unavyoshare, vitu unavyoongea, yani akikuona tu, yeah, huyu mtu ni wa Forever.
Vitu kama hivyo, ili viweze kukusaidia kufanya nini? Kujibrand vizuri na kuendelea kujenga vizuri biashara yako. Lakini pia kuweza kujenga biashara ya mauzo, kuuza bidhaa. Hizi bidhaa zetu ni bidhaa ambazo zimekuwa zikiwasaidia watu wengi sana kuwa na afya nzuri, na mwisho siku inakuwa inatupa nafasi ya kuweza kufanya nini? Kutengeneza kipato. Sawa sawa. Na kwenye kutengeneza kipato hapa vitu vingi vinakwenda kubadilika, and hivi vyote ambavyo nimeviongea, ukishakuwa na hii personal development nzuri, inakupa uwezo wa kujua nini ufanye, na inakupa pia uwezo wa kujua hivi vitu uvifanye kwa namna gani, kwa spidi ipi, kwa nguvu ipi, kwa sababu hii personal development hii ina unlock your potential kabisa kabisa, yani ina unlock your potential. Now ikisha unlock your potential, unafikiri matokeo yanakuja kwenye nini? Kwenye CCs tu. Kazi utapiga, kama ni watu utaongea nao, kama ni wateja and all that. Sawa sawa, eh? So yeah. Now kwenye kuuza bidhaa hapa, mimi naomba niongelee kitu kimoja kwenye ku create your customer base. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ili uweze kuuza bidhaa za Forever itakuhitaji uwe na wateja, si ndio? Sasa hauwezi kuwapata wateja kabla ya kuanza biashara ya Forever. Cha kwanza lazima uanze biashara ya Forever, then uanze mchakato wa kutafuta nini? Wateja. Ukishakuwa na wateja ambao unawapata kila siku kwa kujifunza na kufanya, hawa wateja ndo ipo siku ambao watakuja kufanya nini? Kununua bidhaa zako. So cha kwanza unapokuwa unajenga vizuri biashara yako, cha kwanza sio kuuza bidhaa. Sawa sawa, imetokea umeuza bidhaa, well and good. Sawa sawa, lakini cha kwanza inakuhitaji wewe uwe na client base ambayo utaanza kuicreate. Wengi wetu hapa ni vijana, labda kwa asilimia kubwa tuna client base. Kwa wengi tunaanza kuibuild that client base. Hiyo client base hiyo watu wanaibuild kwa namna tofauti kabisa. Utaanza kuelekezana kushare kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, wapi, Facebook kama alivyosema hapa VNA, sijui kwenye Instagram and all that. Lakini pia tutaanza kufanya vitu vingine ambavyo ni extra, kufanya matangazo, kutumia flyers, product launches, huko kote ni una share benefits za bidhaa zako ili upate watu wa kununua hizo bidhaa, si ndio? Tumeona vizuri eh? Now, watakapoanza kukucheki ukampa mtu maelekezo mpaka mwisho, that's how you are building your customer base. Kwamba huyu kanitafuta, nimemwelekeza, anafahamu na huduma fulani, ila kwa sasa hivi hayupo tayari kununua kwa sababu labda hana pesa. Anajipanga, akipata pesa atafanya nini? Atanunua. Wa kwanza, si ndio? Mteja wa kwanza wewe unambuild, unaenda mwingine, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. That's how you're building what? Customer base. Tumeelewana? Na ndio maana pia inashauriwa at least kila siku utafute, kama unataka kujenga biashara kubwa ya mauzo, at least wewe kila siku hakikisha unatafuta wateja sio chini ya 10. Every single day. Wateja sio chini ya 10 ambao sio tu wamekutafuta labda umekuta missed call, ambao umeongea nao na mmefikia conclusion either atanunua, anajipanga au namna gani, ambao mmefikia conclusion kabisa, sio chini ya 10. Ukifanya hivyo kwa siku 10 una wateja wangapi? 100, si ndio? Kwa siku 20 200, kwa siku 30 300. Kwa mwezi utaisha na wateja wa 300 ambao wanafanya nini? Wanajipanga. Do you think baada ya miezi miwili mitatu hauwezi kuuza bidhaa? Tumeelewana? Kwa hiyo kuuza 5cc it's not by chance, no. Yaani lazima upitie mchakato wa kuanza ku create that customer. Ukikaa leo na Edisa, ukakaa sijui na Mwantumu na kiongozi Zanika na kina James na watu ambao wanafanya vizuri mauzo ya bidhaa kabisa kabisa, utajua hawa watu wana customer base. Umeelewa sijui? Yaani sio kwamba ni wanawauzia watu ambao labda ni watu ambao labda waliwatafuta some days back wakawa wanajipanga, ikatokea by accident wateja watatu leo wametaka bidhaa, kwamba kuna mteja alimcheki mwezi wa kwanza, leo kanitumia pesa iko tayari. Kuna mteja alinitafuta mwaka jana, leo kanitumia pesa iko tayari. Kuna mteja kanitafuta wiki iliyopita, leo kanitumia pesa iko tayari. Hizo ni sisi kama mbili, si ndio? Sasa hizo sisi mbili hazijaja leo tu, ni za kazi za nini? Za nyuma. Ndio maana ukiwaona au yani ukisikiza tu maongezi yake hapo, lazima tu kuna namna atakuwa kila siku anafanya matangazo ili kupata wateja kwa ajili ya nini? The next time. Sio kwamba kuuza leo. Yaani issue ya leo hii ni nyuma ulifanya nini? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ili uweze kuuza next time, ni hakikisha leo unapata wateja wapi ambao unafanya nini?
Unawapa information yako. Kwa hiyo always kuwa kwenye position ya kugive out information every single day. Ukishakuwa kwenye position ya kugive out information kuhusiana na huduma zako every single day na una count hiyo number kufanya conclusion na wateja 10 kila siku, I'm telling you, miezi 3 ni mingi, utaanza kuuza hizi 5cc, 6cc, 7cc, 10cc, utaanza kuuza, utaanza kuuza, yani mchana kuuza. Tumeona vizuri? Nilikuwa nataka ni cement kidogo hii hapa customer base, kwa sababu maybe labda ndo watu wanashindwa kuielewa vizuri, na ndo maana labda vitu havitokei kwa sababu ya kulegalega hapa. Kwa hii customer base guys, ni base ambayo unaibuild kila siku, ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufanya mauzo makubwa. Mimi kuna miezi nauzaga bidhaa mpaka za 4cc, 5cc kwa wateja ambao hata sikumbuki niliwasiliana nao lini. Sikumbuki kabisa. Sikumbuki kabisa. Kama mwezi huu yani nimeshahudumia wateja karibia watano ambao ni referral, wa wateja ambao ni wahudumia huko nyuma. Huko nyuma wanakuja kunitafuta leo na wanataka bidhaa. Sisi tumeelewana? Hiyo yote ni customer base ambayo nimekuwa nikibuild muda mrefu. Kwa hiyo anza leo na wewe kubuild your customer base. Unaitrack vipi? Umesha build ya wateja wanakutafuta WhatsApp and all that. Have a system ambayo you can track your clients. Kama ni WhatsApp, hakikisha una save namba zako na wewe save namba zao. Angalia kwenye status zako wana view. Mwezi huu una wateja 10 au namba yako wana view status ni 10. Mwezi huu umefanya activities, wamekutafuta watu labda 30, 50 na wameanza kuview status zako. Kutoka 10 kuna wateja 20 wameongezeka. Wana view ngapi? 30. Lakini katika 30 hawa 20 nani? Ni wateja. Kwa hiyo base yangu inaongezeka, si ndio? Kwa hiyo upo kwenye safari ya kukuza nini? Client base. Umepambana mwezi ujao umefika 100. Kwa hiyo katika 100, 80 nini? Bado hujauza, ila you are trying to build nini? Client base. That's how you are tracking yourself kwenye upande wa clients. Yani mimi always I'm doing that. Always I'm doing. Yani nikishafanyaga hizo activities, mimi narudi tu kwenye WhatsApp status. Naangalia tu wale wateja nilivyowasave, are they viewing my status? Kama wa view, unajua kabisa hapa bado sina mbegu mpya za miaka au sina mbegu mpya za baadaye. Kwa hiyo lazima nitaanza ku find a way ya kuhakikisha mimi kila siku nafanya nini? Natafuta na wateja. Tumeona vizuri? So this is very very important. Very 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 important. Tumeelewana jamani? Haya. Now, kingine ambavyo vya kuzingatia, kuhakikisha kila mwezi unaingiza watu wapya. As I said before, try to balance your business. Isije ukawa na focus na mguu mmoja wa kuuza bidhaa uweze kuuza, baada ya miaka 5 4 ukaweza kuuza, alafu ukaanza tena kujenga mguu mwingine wa kujenga team. No, do them vyote kwa pamoja, pambana navyo. Uza bidhaa, jenga timu. Uza bidhaa, wakianza biashara unakuwa nao na wao pia wanaweza kujifunza kufanya nini? Kukuza vizuri biashara. Nao hiyo inakupa nafasi ya kuweza kukua vizuri kibiashara, ku have that freedom. Yani you will never get freedom kwa kuuza bidhaa. Tulipata nafasi ya kufundishwa hapa training na kiongozi Edmund namna gani ya kuweza kuwa na stable business, akatoa mifano pale, mifano ya meza, meza ikiwa na mguu mmoja, ikiwa na miguu miwili, ikiwa na miguu minne, inapokuwa balance. Sio na biashara yako hata kama bado haiko hivyo, ila still you have this chance today ya kuendelea kupambana iweze kuwa katika ile standard. Sawa sawa, and that's why we are here, kwa sababu kila kitu kinafanya nini, kinawezekana. Sawa sawa. Now kingine, baada ya kufanya hivyo vyote, automatically utaanza kufanya 4CC, means utaanza kumaster kufanya that 4CC. Ukishaanza kumaster tu kufanya 4CC, wanasema 4CC ni kama zile blocks za kujenga, yani ni zile building blocks kwenye biashara, yani ili biashara yako iweze kuwa imara, yani it starts with you. Yani if you are not doing 4CC, jua kabisa bado biashara yako haijaweza stand. Kwa ili uweze kusimamisha biashara imara, you have to start by doing 4CC. Yani you have to start by making money, kwa sababu how are you going to help others to make money if you're not making? So start with that. Now ukiifikiria vizuri, hata kama ndio umeanza biashara haujaanza ku make money, mtumie kiongozi wako kama resource ya kukusaidia kubuild biashara yako. Ongea na watu, connect na kiongozi wako. Ongea na hivi, fanya connect na kiongozi wako ili uweze kukua vizuri kibiashara, kwa sababu pia aim ni ku make money. Automatically ukishaanza kufanya hivyo, umemaster 4CC. As I said before, miezi michache tu mtu anakuwa nani? Anakuwa supervisor. Hamna mtu ambaye ameweza kufanya 4CC, afu akashindwa kuwa. James ameweza kufanya 4CC, 5CC akaweza kuwa supervisor, si ndio? Castus 4CC, 5CC akaweza kuwa nani? Wengi ambao ni supervisors ukiangalia story yao ni baada ya kuweza kufanya 5CC. So vyote vinaanza hapo. Tumeelewana?
Na anasema mafanikio ni hatua. And once you're supervisor, tayari unaanza kupata chances za kuanza kujenga vizuri biashara yako, kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinaanza kutokea kwenye biashara yako, kwa sababu utaanza kupambana sasa for manager, na kuanza kuwasaidia watu wengine waweze kufika supervisors. Na kwa kufanya hivyo, automatically unakuwa unajenga structure yako nzuri ya kuwa na biashara ya nani, ya kwenda manager. Sawa sawa. So all that, jua unachokifanya leo ni mwanzo wa safari yako ya kwenda manager. Kwa hiyo yani don't allow any mistake. Yani kabisa kabisa kabisa. Don't allow mistake. Wanasema mistake, okay, wanasema mistake ambayo haiumi ni ile ambayo maybe ulikuwa haufahamu kama ni mistake, si ndio? Lakini ile ambayo inauma ni ile ambayo ulikuwa unajua kabisa, ah, hapa ni kosa hili. Lakini by default ukafanya tena, si ndio? So hapa tayari at least tunajua, tumeshaelewa umuhimu wa hivi vitu guys. So hebu tuviamulie, tuvikomalie, kwa sababu imagine nyumba imesimama. Sawa sawa? Alafu chini kuna vitu haviko sawa. Itabomoka hiyo nyumba, si ndio? We don't want siku biashara imekuwa kubwa afu ije kuporomoka. We don't want kabisa. Kwa sababu tu tulishindwa kuconnect vizuri na kuweka misingi mizuri ya kujenga biashara huku chini. Haita make sense, si ndio? Kwa as now we are planning to grow, hebu tuhakikishe tunaweka misingi ile imara ya kutusaidia na tutakapokuja kukua huko mbele. Usije kufanya nini? Usije kutetereka. Na hivyo vyote vipo kwenye control yetu. Sawa sawa. Na nikiwa namalizia hapa chap chap, oh sorry. Yeah, nikiwa namalizia, yes, kuna last one ambayo ni duplication. Now you have been able kuweza kumaster vizuri biashara yako, unauza vizuri bidhaa, unajenga vizuri team. Now it's time now sasa kuweza kujizalisha wewe kwenye timu yako. Tumeelewana? Hii ndo maana ya duplication. Duplication ni ile, yani kama kutoa kopi yako kwa mtu fulani. Yani kama wewe unaweza kufanya 5cc, now jizalishe mtu mwingine kwenye timu yako aweze kufanya 4cc au 5cc kama wewe. Hiyo ndo nini? Duplication. Sasa I don't mean kwamba huyu mtu afanye kila kitu au aige kila kitu anachotaka kufanya wewe. No. Haiwezekani hivyo, si ndio? Lakini ule uwezo wa kufanya vitu unajaribu kumpa na yeye avifanye kama, kwa sababu ndio vitu ambavyo vimekusaidia kukua. Tumeelewana? So by doing this, that's when unafanya nini? Unafanikiwa in the business, kwa sababu unaanza sasa kuwafundisha watu vile vitu ambavyo unafanya. That's how unatoa muda wako kwa watu wengine. Tumeelewana? Wanavyosema leverage ni kwamba unagawana rasilimali, muda na watu wengine kwenye kufanya that business. So by duplication, that's when hii process inakuwa inasaidia ukuaji wa biashara ya Forever. Tumeelewana? Leo mtu anaweza akaanza biashara. Kwa mfano leo hapa mpaka tunafanya hivi biashara, tunafundishana, tunaku. Do you think kama isingekuwepo process ya duplication, hiki tunachokifanya hapa ingekuwepo? Isingekuwepo, si ndio? Ila ipo misingi mizuri ya duplication ambayo imerahisisha kila mtu anapoanza biashara anapata access hivi vitu. Tumeelewana? So it's very very important. Wewe mwenyewe unavyofanya biashara yako, jiassess kwamba hichi ninachokifanya ni kitu ambacho kesho mtu akianza biashara kwenye timu yangu, I can also help him or her to do it. Ndio anaweza akafanya. Akatokea mwingine ambaye hawezi kufanya, mimi sitakuhitaji uwe na other alternatives. Ndio? Kama wewe una run matangazo, kuna mtu atakuja kwako hataki kurun matangazo. Tumeelewana? Kuna mtu atakuja kwako anataka kitaa. Tumeelewana? Kuna mtu atakuja kwako hataki kulipa watu. Anataka kufanya kuna vitu kama hivyo. So you as a leader itakuhitaji uweze kufahamu hivyo vitu ili uweze kuwa starting point ya huyo mtu kuinitiate activities zake. Na wanasema jamani, ili uweze kufanya duplication vizuri kwenye timu yako, use tools. Don't be a what? Tool. Use what? Tools. Don't be a tool. Ina maana gani? Ukitumia kifaa au ukitumia kitu fulani kujenga vizuri biashara yako, it's very easy mtu kuanza biashara na yeye akafatisha iko kifaa kujenga biashara yake. Tumeelewana sijui? Tumeelewana? Leo mimi mtu mpya akaanza biashara kwenye timu yangu, sawa sawa, namfanyia one to one kwa kichwa. Kaja prospect hapa, Yeye mgeni wa huyo prospect yuko hapa, mgeni wake yuko hapa, mimi nimekaa hapa. Si ndio? Naanza kufanya one to one kwa kichwa. Nashuka, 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 yani sasa huyu hapa anawaza. Mimi sasa naanzia wapi na mimi kama sio mtu pia mwenye uwezo huo wa kukariri vitu kama mimi au wa kuelewa vitu kwa haraka kama mimi, atawezea wapi? Si ndio hapo atakapoona biashara ngumu ondoke. Tumeona sijui? Tumeelewa? Kwa always fanya vile vitu ambavyo unajua kabisa ni mtu anaweza kujifunza na kufanya as you are building your business, ili duplication iweze ku take place. Sawa sawa. Mfano, let's say labda kama kwenye upande labda wa kujenga sasa biashara ya mauzo, mimi nakumbuka nilivyokuwa naanza kuuza hizi program za weight management, nilikuwa naongea sana na wateja na nikaja nika realize kwamba nitakuwa najenga timu na kuna watu ambao maybe hawatakuwa na access ya kuwa karibu na mimi, wasikie ninavyoongea au waone naongea vipi na wateja. Tumeelewana vizuri? And that's when nikaanza kuandaa messages za jinsi ambavyo namtake through mteja, nikaanza kuandaa some audios za jinsi ambavyo namtake mteja, kufanya screenshotting na kumtumia mtu kama yuko mkoani and all that, ili aweze kuelewa. Kwa sababu najua kabisa mimi nikiongea na mteja yeye hayupo, yuko mbali. Mimi karibu labda nitakuwa na watu wa karibu kama Isa kina nani ambao watanisikia, watanijifunza. Lakini huyu mtu wa mkoani namsaidia vipi? Tumeelewana? Lakini ukiwa na kitu ambacho he or she can learn from that au anaweza kukipatisha na akakifanyia kazi, it's very easy. Kwa kama ni issue sina sasa hivi mbona simple. Kama ni messages zipo, na mtumia yeye bana, mteja akija fanyie hili, fanya hichi, tuma video hii, tuma video hii, tuma video hii. It's easy, anaelewa, si ndio? Kinachobaki hapo sasa ni yeye, ni ile process yake kwanza kujimaster na kujielewa. Ila mteja akija hapati tena ile pressure anafanya nini. Anajua kabisa akija anafanya A, afanye B, C, D, huku labda kama Amedeus hapatikani and all that. Tumeona sasa, imagine hana chochote. Labda anakusubiria wewe uongee na mteja wake. Umeelewana vizuri? Kuna vitu hapo havita play part kwa haraka kama kufanya hiyo nini duplication, na utakuja kujikuta kuna vitu vingi vina delay. So always have, yani use tool, yani don't, kwa sababu imagine you have 10 people, you have to call them or you have to take them through waweze kuuza bidhaa. How can you attend them all kwa wakati mmoja? Ukiwa utachoka, si ndio? So have tools. Yani kama unajua umebobea sehemu fulani, have tools for that sector, ili akija mtu fulani you just send them, use them, kwa sababu kumbuka you need more people in your team. Sasa usipokuwa na tools utatumika sana na utakosa ule ufanisi wa kudeliver kitu kile kile kwa kila mtu. Sio tumeelewana vizuri? Kwa have tools guys. Sawa sawa, itakusaidia sana kufika mbali. Hata huyu ambaye ameanza biashara leo akawa bado hajawa vizuri kwenye biashara, as long as yuko na tools ambazo umempa, zitamsaidia naye kufanya nini? Ku build business. So have tools zitakusaidia sana while you are building your business. Tumeelewana eh? Now, kwa kufanya hivyo automatically kuna watu watakuwa supervisor in your business, kuna watu wataanza ku grow and you are a manager. Kwa sababu lengo letu pia sio tu kuishia 4CC, lengo letu ni kufika wapi? Manager. And guys, manager in forever. Yani sijui niseme, lakini manager in forever guys, it's something ambacho wote hapa tunatakiwa ku experience manager level. Yani I don't know how I can put it, lakini na uhakika kila mtu anatamani kufika. Sasa ili iweze kutokea kwenye maisha yetu hiki kitu hichi, start with an ending mind kwenye biashara yako. Yaani usisubirie uwe manager ndio uanze kufanya vitu ambavyo anafanya manager. Big wrong. Sawa sawa? Anza kufanya vitu ambavyo anafanya manager ili uwe nani? Manager. Tumeelewana vizuri sijui? Tumeelewana vizuri? Start with an ending mind. Yaani ukijichukulia kwamba mimi sasa hivi ni manager, yaani kuna vitu vingine yani wewe hata hautavifanya ambavyo ulikuwa unavifanyaga before. Kuna vitu utaanza kuvinitiate wewe mwenyewe, kuviorganize wewe mwenyewe, ukijua kabisa I'm a manager. Tumeona sijui? So start with that unending mind kwenye biashara yako and then do mpaka itakapofanya nini, itakapotokea. Sawa, ushafika manager, there are so many things ambavyo utaanza kuvienjoy. So many things, so many things ambavyo utaanza kuvienjoy, so many things ambavyo kila mtu hapa ndani taka.
Na vitakuwa vina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Sawa sawa, eh? Yep. Lakini baada ya kufika manager haishi hapo. Kuna hiki kitu kinaitwa forever incentives. Go forever incentives in Forever. This may now unlock every potential in Forever. Ku make more money, ku travel, ku enjoy everything in Forever just by smashing incentives. Sasa ili tuweze kufika huku, imeanzia wapi? Kwenye 4CC. Kwa 4CC jamani, ni success factor ya nini? Ya biashara ya Forever Living. So with that said guys, mimi nipende kuwashukuru sana kwa muda wenu na niwapongeze sana. I'm not sure kama our training it may make sense, lakini I just respect your time and I'm so happy and proud for you guys. Mimi nawashukuru sana kwenye kwa that willing ya kukaa na kujifunza. I'm sure kuna kitu ambacho tumejifunza and I believe vitakwenda kutusaidia kukua vizuri kibiashara na kufika mbali mbali zaidi. So nikaribisha kama kuna mtu ana swali, kuna any challenge au kuna kitu hujakielewa, you're welcome. Kila kitu kiko sawa, si ndio? Safi kabisa, eh? Haya, nimeachia vitabu vya kiongozi Veronica vile vya active, vya kucheck vizuri activities zako, kama unavihitaji viko ndani hapa. Kimoja ni shilingi 10,000. Sawa sawa. Na ili mambo yaweze kubadilika, usijipe muda sana kwenye kubadilisha mambo. Tumeelewana, eh? Yaani as long as you want things to change, start with something. Don't wait anymore. Sawa sawa. Anza na kitu ambacho unaweza ukakifanya sasa hivi. Sawa sawa, ili uweze kufika mbali. Usisubirie sana, ushasubiria mno. Ushasubiria mno. Ko don't wait anymore. Tumeona vizuri? So thank you so much guys, and I wish you all the best.